Wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, buniya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah, kushuhudia kwamba hapana mwabudiwa wa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mjumbe wa Allah. Hii ni nguzo ya kwanza. Wa iqami sala, na kudumisha swala tano. Wa itai zaka, na kutoa zaka. Wa haji albaiti, na kuhiji nyumba ya Allah. Wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Tunaona katika hadithi hii fanuwiati alibadatu wa tanawati hadhihi adaimu alkhams ala hadhihi alwujuh. Utaona ibada katika sheria zimekuwa aina tofauti tofauti, na hizi nguzo pia za Uislamu zimekuwa ni za aina tofauti tofauti. Lengo lake liyakuna bidhalika alimtihanu alazim wa tatwijan lilimtihani, ili ule mtihani upate kuwa mkubwa na kuweka njia mbalimbali za kuwatahini watu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta duniani kwa ajili ya kututahini, kutupima ni nani atakayefanya matendo mazuri. Kwa hiyo utakuta haya matendo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka katika aina tofauti tofauti. Ukianzia katika zile nguzo za Uislamu zipo za aina tofauti tofauti, kwa sababu wanadamu Allah alivyotuumba kwa tabia yetu, kuna mtu utakuta ibada fulani kwake yeye ni nyepesi, lakini ibada fulani kwake inakuwa ni nzito, anaifanya kwa mashaka na tabu. Mwingine kuswali kwake inaweza kuwa jambo jepesi sana, apate uzito wote anaposwali, lakini mwingine ibada ya funga kwake ni nzito, na mwingine ibada ya funga kwake ni nyepesi kuliko ibada ya swala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaleta sura tofauti tofauti za mtihani katika ibadati. Takunu la ibadatu maliyatan wa badania, utakuta ibada inakuwa ni ya mali, ibada inahusu mali kwa sehemu kubwa. Ibada nyingine badania, ibada inahusu kiwiliwili. Watakunu maliyatan badania, na ibada nyingine inajumuisha mali na kiwiliwili. Wa ala kulli hali, na katika hali zote hizi, badhlul mahbub wal kaffi anil mahdhur wa ijhadul badani, kullu hadha imtihanu. Haya yote mtu kutoa mali yake anayoipenda, kujizuia na mambo mbalimbali, kujizuia na mambo ya haramu, kuipinda nafsi akafanya ibada, hii yote ni mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutahini. Ibada Allah, asawmu sabrun ala ta'ati llah. Tunapozungumza saumu, tunatakiwa tujue saumu ni kuwa na uvumilivu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sabrun ala maharimillah, na kuwa na uvumilivu katika kuyaacha mambo ambayo Allah ameyaharamisha. Ili mtu aache mambo ya haramu lazima awe na subira, kwa sababu nafsi inapenda. Wa sabrun ala aqdari llahi almu'lima, lakini kufunga pia ni kuvumilia zile kadari za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuwa chungu. Min aljui wal atash wa dhafi albadani wan nafsi, njaa, kiu, unyonge wa mwili na udhaifu wa nafsi pamoja na nafsi. Yote haya ni kuvumilia, yanahitaji uvumilivu. Haya yote pia yanapatikaniwa katika ibada hii ya funga ambayo karibuni tutaingia insha Allahu taala. Faqad ijtamaat fihi anwa'u sabri athalatha, ndani ya ifunga kunapatikaniwa na zimekusanyika aina tatu za subra. Kwa ajili hii basi, tahaqaqa an yakuna saimu min as-sabirin, inathibiti kuwa mfungaji ni katika watu ambao wenye kuwa na subira. Waqad qala Allahu azza wa jalla fihim, na hawa wavumilivu wenye subira Allah subhanahu wa ta'ala amesema kuhusiana na wao, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si vinginevyo Allah anawalipa wale wenye subira malipo yao kwa ukamilifu tena pasi na hesabu.